Sakata la Feitoto, mambo yanazidi kuwa mambo, ambapo nyota huyu Feisal Salum Feitoto ameamua kuchachamana hivi sasa. Naambiwa siku ya leo amefika kwenye ofisi za shirikisho la Tanzania TFF Dar es Salaam kuwasilisha ombi la kulitaka shirikisho hilo la soka nchini kuweza kuvunja mkataba wake na Young Africans Sports Club, ikiwa ni siku chache zimepita tangu shauri lake litupiliwe mbali. Feisal amefika makao makuu ya TFF akiwa ameongozana na mwakili wake mpya aitwaye Jasmine Razak, wakiwa na barua mpya ya kuomba kuvunjwa kwa mkataba wake na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mwakili wake mpya huyo amewaomba waandishi wa habari, anasema waandishi msikurupuki kwenye kusema Feisal kaonewa ama ameshindwa, maneno mengi, tuwe na subira. Ninaomba tuvute subira kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake, naamini kama litashughulikiwa. Nina imani na TFF, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF, amesema Jasmine Razak. Jasmine Razak amewahi kuwasaidia wachezaji mbalimbali kwenye migogoro ya kimkataba na klabu zao, akiwemo Simon Msuva, nyota wa kimataifa wa Tanzania, Wilfred Bony aliwahi kucheza Manchester City kutoka nchini Uingereza pamoja na Swansea City zote za nchini Uingereza, na Emmanuel Lebu aliwahi kucheza klabu ya soka ya Arsenal the Gunners, walipua mizinga wa Shepparton Grove kutoka jijini London. Mambo yanazidi kuwa mambo. Sakata la Feisal Salum Feitoto itakuwaje? Itakuwa vipi? Sisi tutakuwa sako kwa bako kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa kem kem kuhusiana na sakata hili, lakini pia taarifa mbalimbali za kimichezo.